Nini? Toka mchakato wa uchaguzi umeanza, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekuwa ikifanya manunuzi ya vifaa mbalimbali vya uchaguzi na ikifanya logistics mbalimbali za uchaguzi bila kuhusisha vyama vya siasa. Mpaka tarehe 8 mwezi Oktoba wameita kikao ambacho kimsingi ni kuvieleza tu vyama kuwa tayari tume imekwishafanya manunuzi mbalimbali ya vifaa vya kiuchaguzi katika masuala ambayo yanapaswa kuwa wazi kwa umma. Sasa jambo la kwanza ambalo nitaka nizungumze katika hili jambo la manunuzi ni juu ya manunuzi ya karatasi za kupigia kura. Sasa hili ni jambo nyeti sana. Takumbuka wanahabari, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitangaza kwenye vyombo vya habari mwezi Machi tarehe 9 mwaka 2020 zabuni ya kuitisha makampuni ya kuchapisha karatasi za kupigia kura. Katika taratibu za kawaida za kimanunuzi, baada ya tume kuitisha zabuni, tume ilipaswa baada ya hapo iendelee kutoa taarifa kwamba makampuni gani yalishindanishwa na mwisho wa siku kampuni gani imeteuliwa kuchapisha karatasi za kupigia kura. Lakini toka mwezi Machi tarehe 9 tume ikawa na ukimya. Tarehe 30 mwezi Juni, baadhi ya vyombo vyenu vya habari vikanusanusa na vikagundua kwamba tume imekwisha teua kampuni ya Renform CC ya Afrika Kusini kuchapisha karatasi za kupigia kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Na baadhi ya vyombo vyenu vya habari vikamuuliza mwenyekiti wa tume Jaji Kaijage athibitishe hizi taarifa kama ni ukweli kampuni ya Afrika Kusini imeteuliwa kuchapisha karatasi za kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Tanzania wa mwaka 2020. Jaji Kaijage tarehe 30 Juni hakukanusha wala kuthibitisha kwamba kumeshateuliwa kampuni ya Afrika Kusini kuchapisha karatasi za kura. Badala yake akaviambia vyombo vya habari vilivyomhoji kwamba siku chache zijazo Tume ya Uchaguzi ingetoa taarifa kwa umma ya kueleza ni kampuni gani imeteuliwa kutengeneza karatasi za kura na imeteuliwa kwa zabuni ya kiasi gani. Toka tarehe 30 Juni mpaka sasa zaidi ya miezi 4 imepita, Tume ya Uchaguzi haikuwahi kutoa taarifa hii iliyoahidi. Na nimewaita kuwaambia hata kamati ya zabuni, kamati ya manunuzi na logistics inayohusisha vyama vya siasa, katika kikao chake cha tarehe 8 siku chache zilizopita haijaelezwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi mpaka sasa jina la kampuni iliyopewa kazi ya kuchapisha karatasi za kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa vyanzo vyetu sisi vya taarifa vinaonyesha kwamba kampuni iliyopewa zabuni ya kuchapisha karatasi za kupigia kura ni kampuni ya Jamana Printers ya jijini Dar es Salaam. Sasa tumewaita kuitaka Tume ya Uchaguzi ijitokeze hadharani ieleze ni kampuni gani hasa iliyopewa kazi ya kuchapisha karatasi za kupigia kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Je, ni Renform CC ya Afrika Kusini kama ilivyodokezwa tarehe 30 Juni au ni Jamana Printers ya Dar es Salaam Tanzania kama taarifa tunazozipata kwenye vyanzo vyetu hivi sasa? Na iwapo tume imebadili mchapisha karatasi za kura kutoka taarifa za awali za kampuni ya Renform CC ya Afrika Kusini mpaka Jamana Printers ya Tanzania, tume ieleze wazi kwa umma ni mchakato gani wa manunuzi ulipitiwa Kwenye kuteua kampuni ya kuchapisha karatasi za kura ya uchaguzi ambayo anapaswa kujibiwa na kushughulikiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Nitumie fursa hii vile vile kufuatia mkutano na waandishi wa habari ambao IGP aliufanya jana kusema machache juu ya yale ambayo yamezungumzwa na IGP na mambo ambayo IGP alipaswa kwa kweli kuyazungumza. Kwanza tumeshangazwa na kauli ya IGP ya kwamba tukio la wazi kabisa la OCD wa Hai kufanya siasa za wazi, kuegemea chama cha siasa kimojawapo wazi, kukiuka Police General Order, kanuni za jeshi la polisi, kwa kumtamkia mwenyekiti Mbowe, mgombea wetu jimbo la Hai, kwamba wewe hutashinda, na tukio likawa ni la wazi kabisa, IGP kusema eti wameunda kamati ya uchunguzi. Tunamtaka IGP na tunamwasa IGP na tunatoa rai kwa IGP, badala ya kutumia kisingizio cha uchunguzi, amuite huyo OCD na amuondoe OCD Hai, kwa sababu ameshathibitika wazi kwamba anaegemea upande mmoja na anakiuka kanuni za jeshi la polisi. Na matukio yanayomhusu huyu OCD, IGP asijifanye kwamba ndio ameyasikia kwa mara ya kwanza kwa hiyo video clip iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii. IGP amekuwa akielezwa hatua kwa hatua hujuma na matendo mbalimbali yaliyokuwa yanafanywa na OCD wa Hai akishirikiana na mkuu wa wilaya ya Hai. Katika hatua hii tunachokitaka kwa IGP ni kumuondoa huyo OCD mara moja katika kazi hiyo ya OCD Hai ili kurejesha japo imani kidogo kwamba jeshi la polisi halibagui katika utumishi wake na katika utendaji kazi wake. Matukio ya Hai yamekuwa mengi mengi kidogo, ikiwemo tukio la watu wenye silaha kuwateka Evarist Gasparit na bwana Adam Maria kata ya Narum, wakateswa, wakatupwa. Baadhi ya watu waliohusika katika hilo tukio wakafahamika, polisi wakapelekewa taarifa rasmi. Badala ya polisi kuwachukulia hatua wahusika, OCD wa Hai na wenzake wakakanusha kwamba hilo tukio halijatokea, hakuna watu waliotekwa na kupigwa. Wakati walipotekwa na kupigwa, walienda kuripoti polisi walipopatikana na wakajaziwa PF3 katika kituo cha Boma Ng'ombe na askari mwenye namba WP 3215 Koplo Riziki. Alafu baadaye polisi wanasema hakuna tukio kama hilo limetokea, tukio ambalo liko kwenye rekodi za polisi wenyewe. Polisi Hai wamekuwa wakihusika hasa OCD katika matendo ya kidhalimu yanayofanyika kule. Suluhu ni kuondolewa kwa yule OCD pale pale Hai. Lakini IGP amezungumzia vile vile kuhusu Tarime na akafikia hatua akasema kwamba kuna kijana amekamatwa Tarime wa kutoka Zanzibar na kujaribu kuwaasa vijana na kauli ambazo IGP amezitoa, kauli ambazo kimsingi ama IGP ameamua kuficha ukweli wa yanayoendelea Tarime.